Masanja Television, we do gospel.
Tukiwa bado msibani na watu wengi wakiwa wamehudhuria, lakini tumepata bahati ya kukutana na waimbaji wa nyimbo za Injili mbalimbali, lakini moja kati ya watu ambao wamehudhuria kiupekee kabisa ni Madam Christina Shusho, mwimbaji mkubwa hapa nchini Tanzania. Tutaenda kuongea naye kuhusiana na hili ambalo limetokea, pigo kubwa kwa Tanzania, kwa tasnia ya burudani. Tunataka tukusikie kutoka kwake. Madam, Bwana Yesu asifiwe. Pole sana.
Amen, amen. Asante, tunashukuru.
Sawa. Ukiwa kama mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa nchini Tanzania, unamzungumziaje marehemu Ruge Mutahaba?
Ruge Mutahaba nimemfahamu kwa kweli kwa kiasi, kama bosi, kama kaka, kama rafiki at some point. Ni mtu ambaye tumefanya kazi, yani ile sio kwamba kwa kutumwa kwa kidole, lakini one on one. So naujua moyo wake. Ruge ni mtu ambaye kwa nilivyomfahamu, kwa vyovyote vile ulivyo, hata kama ungejiona bado ni mdogo upcoming na nini, Ruge hawezi kudisappoint mtu. Hawezi kusema kwamba huwezi. Yani Ruge alikuwa ni mtu atakwambia lugha yoyote tu ya kukuinua moyo wako, ya kukufanya ujisikie kwamba na wewe ni mtu katikati ya watu. So hey, kwa sehemu hiyo kwa kweli nifahamu Ruge hivyo.
Sawa. Tumeona mmeingia studio kama wasanii waimbaji wa nyimbo za gospel hapa nchini Tanzania, mmeingia mmefanya kitu, mmefanya nyimbo ya maombolezo kwa ajili ya marehemu Ruge Mutahaba. Ni nini ambacho mlikiwaza au ni nini idea yenu katika lile ambalo mlifanya?
Yani tulichokiwaza ni kwamba tunajaribu kuangalia kipi ambacho tungeweza kufanya, yani hata kama hatuoni lakini mbingu zinaona. Yani kama wanadamu, kitu ambacho tungeweza kukifanya kuonyesha tu zile ule wema aliyotufanyia kwamba at least tunaweza tukamlipa walau kidogo. Yani tutoe muda wetu tufanye kila kitu, yani chochote ambacho tungeweza kufanya ili kuonyesha kwamba tunafahamu alichokifanya katika maisha yetu, tunafahamu alichobadilisha katika maisha yetu. Kuna milango alitufungulia Ruge, kuna vitu alivyotufanyia ambavyo yani hatuwezi kuvizungumza vyote. So yani ule wimbo ulikuwa ni sehemu ya kuonyesha tu tuko tayari kufanya chochote tutakachotumwa. Yani sisi bila malipo yoyote, yani muda wote ambao kama wanasema laleni chini hapo kwa ajili ya Ruge, tungelala chini.
Hapo hapo madam uliposema kwamba mpo tayari kutumwa kila namna ambayo mngehitajika kutumwa. Waimbaji wengi hususan katika upande wa burudani kwa wenzetu wanalalamika kuhusiana na mambo ambayo tayari labda walifanyiwa, pengine sisi hatujui, lakini kwa mujibu wa maneno yao wanasema umewahi kunyonywa, labda wamewahi kutapeliwa. Wewe kama mwimbaji wa Injili, kioo unayetazamwa sana, unalizungumziaje kuhusiana na hilo katika platform ambayo mlikuwa mnaipata, mliipataje na mlitumiwaje katika kuihubiri Injili?
Akili za watu zinatofautiana sana. Kuna mtu ambaye mfano mimi kama mimi, kuna opportunity ambazo mimi nazitaka, sitaja unilipe, unifungulie njia. Kama ni pesa nitazipata huko mbele nikishafunguliwa njia. Na kama kuna kitu tunachohitaji katika maisha, mtu atakaye kufungulia mlango, full stop. Kama una kipaji, kipaji kitakuletea pesa. Lakini kama kuna watu walikuwa wamekaa wanategemea Ruge angewapa pesa, angewapa pesa, lazima walalamike. Alafu tukumbushane tu, Ruge kuna watu aliowakuta wakiwa wanaendelea na sanaa, akaanza kujaribu kuwatengeneza, yani ina maana kuwa mold ili wawe vizuri zaidi ya vile walivyokuwa. Ruge wakati huo kuna watu waliowatengeneza from the scratch, yani sio chochote. Kwa maana wale aliowatengeneza from the scratch, wale ni watoto wa Ruge. Alafu kuna, unajua unakuta mtoto wa kurithi, eh? Wanasema mtoto wa kurithi. Mtoto wa kurithi au labda mtoto wa kambo, siku zote usitegemee kwamba atakuwa na shukrani na wewe. Wanaongea ni watoto wa kambo. Na huwezi kuzuia mtoto wa kambo asiongee. Ataongea. Hakuna mama anakuaga mzuri kwa mtoto wa kambo. Hakuna baba anakuaga mzuri kwa mtoto wa kambo. Kwa hiyo wanaongea ni watoto wa kambo na wala sio ni watu wa kupuuzwa tu. Lakini ukiwasikiliza watoto wa Ruge na ambao wanajua kitu ambacho Ruge amefanya kwa maisha yao, hawezi kuongea kwa hila hata kidogo. Ndiyo Ruge ni mwanadamu, lakini mtu yeyote ambaye ni mtoto kwa mzazi hauruhusiwi kufungua madhaifu ya babako, kwa sababu hata wewe tunangoja tuone madhaifu yako. Kwa hiyo kwa akili za kibinadamu tu na zile akili za kawaida, labda kwa wale wasiojua, yani wale wote wanaoongelea mabaya kuhusu Ruge ni watoto wa kambo na wawasamee tu. Yeah.
Madam, mimi ningependa kufahamu, tumeona wasanii wa burudani wao wanatoa sana yale mazuri ambayo Ruge amefanya juu yao, lakini kwa upande wa wasanii wa Injili tungependa pia kufahamu, labda kuna msanii yote ambaye ameshawahi kuibuliwa na Ruge Mutahaba, sababu tumeona kwa burudani, tumeona kina Nandy, tumeona watu wasanii like wa THT. Kwa upande wa nyimbo za Injili, kuna msanii yote ambaye yeye kupitia nguvu za Ruge Mutahaba alimuibua yeye?
Nafahamu, yani tena nawafahamu fika. Mfano kama Gosbet, nakumbuka tamasha la kwanza Gosbet amefanya, mimi niliitwa ofisini kwa Ruge.
Akaniweka akasema, Christina, tunataka usaidie, tunataka tuone injili imeenda kwa level. Yani kuna injili ya kisasa bwana, tunataka tui brand injili kae sawa. Umeshanielewa? Lakini dadangu sina budget nzuri. Kwa naombeni mnisaidie tuweze kulaunch albamu ya kijana. Nilienda na hakunilipa hata senti moja. Na sio kwamba hakutaka kunilipa, aliniambia hali halisi. So naweza nikaona namna ambavyo Ruge ameibua watu. Huyu ni mmoja nimemtaja, Gosbet, ambao mimi nilishiriki tamasha lake na tuliombwa ni wengi tu kwamba tusupport huyu kijana, lakini aliyesimamia project mzima alikuwa Ruge. So ina maana kwenye injili amefanya. Wachilia huyo Gosbet ameanza tuseme labda hiyo juzi juzi. Sisi wengine tulioko hapa, nikwambie ni ule ukweli kabisa. Kuna kazi nyingi sisi tumefanya na Ruge. Tukopo na Madam Flora. Kuna kazi nyingi tumefanya na Ruge. Yaani maana kulikuwa na vitu vingi vya kiserikali, vya kitaifa. Tulikuwa tunatuliwa sisi. Yaani unajua mpaka mtu akuteue lazima anakuheshimu, anatambua unachokifanya. Waimbaji ni wengi. Kwa sisi tulikuwa tunateuliwa kwa na jambo, haya njooni tuna hivi, tuna Ikulu, sisi tuna nini, kuna uhuru, sisi nini hivyo. So tunaenda. So huyo ni mtu ambaye anatambua injili na aliheshimu. Mimi nakumbuka kuna wakati mimi aliweza kuniita ofisini kwake. Akasema nilikuwa na ndugu yangu anaumwa South Africa. Na kitu alichokiomba tu anasema niagizeni nyimbo za dini. Christina, nashukuru niliagiza kopi zako zote za album zako zote na nimempelekea ndugu yangu, yani yuko sawa, alinishukuru, alinipigia simu kwamba najisikia vizuri kwa kunitumia kazi hizo. So ni mtu ambaye yani hivyo.
Sawa. Kwa vyote hivyo ambavyo Boss Ruge Mutahaba alivifanya katika mziki wa Injili, lakini katika maisha yako, ni yapi ambayo yataendelea kubaki kama tattoo, kama chapa kwako, yatakufanya uendelee kuyaishi katika kuyatafuta mafanikio, katika kuendeleza msingi wa nyimbo za Injili hapa nchini Tanzania?
Sisi kwanza tulikuwa tunaendelea na michakato. Kuna vitu tulikuwa tunamuomba. Kuna vitu tulitamani kuvifanya. Mimi personally, Ruge kuna wakati alitakaga hata kusema kuni manage. Mimi huyu. Lakini nikaja nikagundua no, ulimwengu wake na kwangu kidogo viko tofauti. Mimi nikisema naongozwa na roho labda anaweza asinielewe kuongozwa na roho. Umeona? Kwa hiyo nikasema hapana, labda wacha niache kidogo nikue kue kidogo, niwe na lugha inayoweza kunisimamisha. So mimi ni mmoja wapo ambaye maana kama ilikuwa kwa manage na kuwa chini ya nani yake ningeweza kuwa, lakini ni vile tu bado ulimwengu zilikuwa tofauti. Sawa sawa. Lakini ambacho mimi naweza nikakumbuka kwamba tulikuwa na vitu vingi ambavyo tumemuomba Boss Ruge atusaidie. Kwa maana kwa upande wa injili namna ya kutengeneza hivyo siwezi kuviongea, lakini ambacho labda mimi nikizungumza, mimi personally nishaenda, nimeenda tena ofisini kabla hata hajaanza kuumwa, labda haijatokea mambo yote. Nikamletea, nilikuwa naambia, nilikuwa na idea boss, sasa mimi nataka nianzishe kipindi changu cha TV. Nikamwambia boss, mimi niko tayari, yani nina idea, yani inaozea huku ndani. Umeona? Neno la kwanza nakuamini Christina, najua unaweza. Christina, najua unaweza. Sasa fanya kitu kimoja, niletee hiyo demo, niletee ili nione kikiwa kizuri, basi tuone namna ambavyo tutapata wadhamini waanze kwenda hewani. Basi wakati mimi niko kwenye mchakato wa demo, na sasa unajua demo huwezi kwenda kukurupuka, na lazima na wewe ujipange ili kisije kitu ambacho kitakataliwa. Niko kwenye heka heka hizo ndugu yangu, ndo mtu akaanza kuumwa South Africa, kwanza India, sijui nini na nini. Basi unangojea labda atapata nafuu. Ndio maana ukiangalia kama unafuata Instagram yangu, nilikuwa ni mmoja wa watu ambao yani namuombea, unasema Mungu mrejeshe huyu mtu, kwa sababu nadhani akirudi lile wazo ambalo ninalo linaweza likapatiwa ufumbuzi. Tunakuja kupewa habari kwamba mtu amekufa. Yaani mimi ni mmoja wale watu ambao nina maumivu kwa sababu kademo kangu ninako kwa wale wote wenye wale wote jamani wenye TV zao, kademo aliko naambia Boss Ruge niandae kapo. Kwa hiyo mnaweza mkachukua tu nafasi hiyo, mniruhusu nije nikalete ile haba kama
Sawa.
Madam, tumeona na tunafahamu kwamba watu ambao wanahusika sana masuala ya dini, wasanii, wachungaji wanapenda sana kufuatwa kwa ajili ya kuomba ushauri hapa na pale. Kuna wakati ambao ushakufikia labda Ruge alikuwa katika wakati mgumu sana na akakupigia simu akakufuata na kukwambia kwamba Christina, nipo katika wakati mgumu sana, nipo ushauri wa kidini labda mawazo hapa na pale.
hapa nadhani mimi nilikuwa ni mdogo. Bosi na ni Boss Ruge ana watu wengi sana wa dini ambao ni wazito wakubwa wenye busara nyingi kuniliko. Kama angeweza kuniita mimi napo hata nisingekuwa na cha kumshauri. Nisingekuwa na cha kumshauri, lakini naamini ana watu hao. Ana watu kama kina Marwa Katare, watu kama kina Askofu Kakobe, kina Askofu Gwajima, hao ni watu wake wote wa karibu. Sawa, Ruge wote aje kwangu ndugu yangu, sio ilikuwa ni dhambi.
Sawa madam. Neno lako la mwisho kwa wapenzi wa burudani, wapenzi wa tasnia ya habari, lakini wapenzi kwa ujumla wa nyimbo za Injili hapa nchini Tanzania, unawaambia nini?
Masanja Television.
Neno lako la kuwafariji wadau ambao walikuwa wanampenda Boss Ruge Mutahaba.
Tuendelee kumuombolezea Boss Ruge.
Kama hakukugusa moja kwa moja, aligusa ndugu yako au mtu wako wa karibu. Zile kitu alicho affect kwetu kitazaa matunda. Huenda Boss Ruge huenda alikuwa ni mbegu. Vile vitu vingi alivyovifanya, wengine wetu sisi tumebaki navyo. Kwamba kama mwanadamu alikuwa na kitu alichokuwa nakifanya kizuri kabisa cha kuinua vipaji, cha kusaidia vijana. Kama hakukugusa moja kwa moja, aligusa moja wa Watanzania. Kwa tuendelee kumuombolezea, sababu baada ya hapa tutaona vijana wengi sana watakaoibuka na kufanya vitu vingi kwa ajili ya taifa hili. Hilo tu.
Masanja Television, we do gospel.